Ben Kirui anafuatilia taarifa hiyo, atatupa maelezo kamili katika taarifa zetu za baadaye. Kwingineko, aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga, afisa mkuu wa shirika la Vocal Africa Khalid Hussein na mwanaharakati Hanifa Adan wanatarajiwa kurejea humu nchini baadaye alasiri baada ya kuzuiliwa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere mjini Dar es Salaam, Tanzania. Kupitia mtandao wa X, watatu hao walisema kuwa walizuiliwa walipotua katika uwanja huo wa ndege saa 9 alfajiri. Mutunga, Hanifa na Hussein Khalid walizuiliwa saa chache baada ya kinara wa People's Liberation Party Martha Karua kuzuiliwa na hatimaye kufurushwa nchini humo. Wakati huo huo, mwanaharakati Boniface Mwangi amedai kuwa maafisa waliojihami wamezingira hoteli anakolala mjini Dar es Salaam. Matukio haya yanafungamana na kesi ya uhaini dhidi ya kiongozi wa chama cha Chadema nchini Tanzania, Tundu Lissu. Tunafuatilia kwa karibu matukio haya na tutazidi kuwapasha jinsi habari zinavyotufikia.
Taken our passports
We are not being fed.
and we're not being fed.
Being starved.
We're being starved.
And sleepy.
Yeah. But yeah, we're waiting.